Salia bado katika sehemu hiyo ya haki na sheria, Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba leo imeanza kusikiliza kesi ya mauaji ya kukusudia namba 56 ya mwaka 2018 inayohusisha mauaji ya mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Kibeta iliyoko katika manispaa ya Bukoba, Sperius Eradius aliyekuwa na umri wa miaka 14 ambaye anadaiwa kupigwa na kuuawa na walimu wake wawili wakimtuhumu kuiba pochi ya mwalimu Harriet Gerald. Taarifa Lilian Lugange Kira kutoka huko Bukoba inasomwa na Jumaidi.
Kiongozi wa serikali. Mahakama imeelezwa na mwendesha mashtaka kiongozi wa serikali Chema Maswi kuwa washtakiwa hao mwalimu Respicious Patrick na mwenzake Erieti Gerard walimuua kwa makusudi mwanafunzi huyo katika eneo la shule ya msingi Kibeta, ambapo washtakiwa hao walikana mashtaka hayo. Katika kesi hiyo iliyofikishwa mbele ya jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mracha, mshtakiwa mmoja kati ya sita waliokuwa wameletwa mahakamani hapo, Benidius Benezeti ambaye ni mwendesha pikipiki aliyemsafirisha mwalimu Harriet Gerard, alitoa ushahidi dhidi ya mwalimu huyo na kudai kuwa wakati akimsafirisha hakuona kama katika kikapu alichokuwa amebeba kuna pochi, maana hakukikagua. Baada ya kesi hiyo kuahirishwa hadi Februari 8 mwaka huu, ushahidi utakapotolewa tena, mwendesha mashtaka kiongozi wa serikali Chema Maswi ameeleza mwenendo wa kesi hiyo kwa upande wa serikali.
Leo upande wa jamhuri ndio tumeanza kusikiliza shauri hili kwa mara ya kwanza, ambayo tulikuwa tuna mashahidi wengi na tunatarajia kusikiliza hili shauri kwa mashahidi zaidi ya 25, lakini leo tumemsikiliza shahidi mmoja na tutaendelea Ijumaa kama mlivyosikia mahakamani ikitangazwa.
Mwanafunzi huyo Sperius Eradius katika kesi hiyo anadaiwa kuuawa na walimu hao kwa kupigwa Agosti 27 mwaka uliopita, akidai kuiba pochi ya mwalimu Harriet Gerard baada ya kumpokea mizigo wakati akiingia kazini.